Thumma shaa Allah an yaqa sidamun baina al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi wa baina Abdurrahman bin al-Ash'ath ahadi kibari quwadihi. Thumma, kisha shaa Allah, akataka Mwenyezi Mungu. Maanake hakuna linalotokea duniani bila Mwenyezi Mungu kutaka. Kama hataki litokee, halitotokea. Akiliachia linatokea, akilizuia halitokei. Katika mashia ama kutaka kwa Mwenyezi Mungu kwa ujumla, tunasema hakuna linalotokea kama hajataka litokee. Maanake angekataa, angeingilia kati, likaacha kuto. Thumma shaa Allah, kisha Mwenyezi Mungu akajalia an yaqa sidamu, utokee mgongano. Sidam ni mgongano, kama vile ajali, accident. Ndio maana nikakwambia hata lile jina la Saddam linakuja maana yake ni mgongano au ajali. Na tizameni maisha yalivyokwenda ya mtu yule maarufu katika ulimwengu. Wakati mwingine majina yanasibu, ndio maana wanasema chagulieni, hata Mtume sallam kasema chagulieni watoto wenu majina mazuri. Hatusemi baya, lakini ndani yake halina kidogo nalo. Watu walikuwa walipenda, kuna watu wameita watoto wao majina hayo, na kuna wengine wanajisifu mpaka leo, mimi Saddam bwana, mimi hivi. Hatukatai, lakini ndio maana yake hiyo. Khiari yake mtu ana khiari. Pakatokea mgongano baina al-Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, baina Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ambaye tumezungumza habari zake kwa kiasi fulani, ni mtu mkali sana aliyetumia nguvu zaidi katika utawala wake na hakutofautisha sana baina mwema na mbaya. Yoyote anayempinga na kumkosoa kwake ni adui, na alitumia nguvu. Wa baina Abdurrahman bin al-Ash'ath, na baina mtu mmoja anaitwa Abdurrahman bin Ash'ath, ahadi kibari quwadihi, mmoja katika wakubwa wa makamanda wake katika jeshi, makada. Quwad manake ni kada, makada wakubwa, yani wanaoongoza makundi makubwa makubwa ndani ya jeshi lake. Waligombana wenyewe kwa wenyewe. Wa an yatahawala sidam, na kwamba ugeuke mgongano huo ila fitnatin, kuwa ni fitna aklaba al-akhdara wal-yabisa, iliyoangamiza kibichi na kikavu. Aklaba au akalati al-akhdara wal-yabisa, ikala kibichi na kikavu. Akalati al-akhdara wal-yabisa ni maneno haya, kwa maana ikala kibichi na kikavu, manake haikuchagua nani wa kumpiga fitna hiyo, ilimvaa kila mtu. Ndio akalati al-akhdara wal-yabisa, ilikula kibichi na kikavu. Watarakat fi jismi almuslimina, na ikaacha katika umbo la Waislamu jirahatin ghaira, majeraha yaliyozama, majeraha yenye mashimo yaliyokwenda ndani, yani nakusudia ikaacha majeraha makubwa makubwa. Majeraha sio lazima jeraha la mwili, maanake athari, huyu kapoteza fulani, yule kapoteza mali, yule kapoteza mtu, yule kapoteza cheo, yule kagombana na watu, alimradi fitna imeacha majeraha. Nanyi mnajua fitna zikiingia mahala, ikiwa za kisiasa, ikiwa za kijamii, lazima zitasababisha madhara yake. Kwa fitna ile ikaacha majeraha manene manene, marefu marefu yenye mashimo. Wakana min khabari hadhihi alfitnati, na ikawa katika habari za fitna hiyo, anna al-Hajjaj, kwamba Hajjaj sayyara ibn al-Ash'ath, alimpeleka Ibn al-Ash'ath bijeshi na jeshi lighazwi, kwa ajili ya kwenda kupigana vita katika eneo linaitwa Ratbil, au mtu huyu anaitwa Ratbil ambaye ni Maliki Turk, alikuwa mfalme wa Turuki Ratbil. Kwa hivyo alimtuma huyu kwenda kupigana na Ratbil ala almanatiqi, katika maeneo alwaqiati yaliyotokea au yaliyoko waraa Sijistan, nyuma eneo linaitwa Sijistan. Na tushasema Sijistan ni nini, ndio anakotoka Abu Daud Sijistani, mmoja katika mwandishi wa vitabu vya hadithi. Namba 4 chini kasema Sijistan biladun waqi'atun baina Iran wa Afghanistan, hii ni miji ipo baina ya Iran na baina ya Afghanistan. Hiyo ndio Sijistan anakotoka Abu Daud Sijistani, maarufu katika kitabu chake cha Sunan Abi Daud. Na wako wanazuoni wengine wanatoka katika eneo hilo la Sijistan. Haya, faghaza alqaid albasil, Akapigana huyu kiongozi shupavu almudhaffar, mwenye ushindi, shatran kabiran, eneo kubwa, min biladi Ratbil, katika miji hiyo ya Ratbil, ya mfalme Ratbil. Wahtalla, na akateka husunan, ngome, maniatan, imara, min diari, katika miji yake, ngome imara imara akaziteka katika miji ya Sijistan ya huyo mtawala anayeitwa Ratbil. Wa ghanima maghanima kathiratan, akapata ngawira nyingi sana, min mudunihi, kwenye miji yake, wa qurahu, na vijiji vyake huyo mtawala. Mudun ni ile miji mikubwa mikubwa, qura ni vile vijiji vidogo vidogo vidogo. Wa ghanima maghanima kathira, akapata ngawira nyingi sana. Wale Waswahili wengine wasema akapata mangawira mengi, wengine wasema mangawira mengi, lakini sisi tunasema ngawira nyingi. Akapata ngawira nyingi. Thumma ba'atha ila al-Hajjaji rusulan, kisha akapeleka kwa Hajjaji wajumbe, rusulan wajumbe. Zafu lahu, walimpelekea shangwe, bashaira la bishara an-nasri al-kabiri, ya ule ushindi mkubwa. Zafu manake walipeleka shangwe, tunapata ile zafa. Na kuna maulidi ya zafa siku hizi yamepungua sana, lakini yalikuwa watu wanapiga maulidi huku wanatembea njiani na dufu, manake ni maulidi ya shangwe, kama vile maandamano zufufu, Kama vile biharusi anapopelekwa kwa kimasomaso, mwanangu asimuone kwa jicho la ubaya na jicho la usuda. Waliosema haolewi, mbona kaolewa? Sasa ile shangwe wanampeleka biharusi kwa shangwe, na ile ni zafa. Sasa hawa wanazipeleka ngawira na wajumbe wanakwenda kwa shangwe na maandamano kwamba tumeshinda. Zafu lahu, walimpelekea kwa shangwe bashaira bishara nasri, za ushindi kabiri mkubwa. Wahamalu maahum, wakabeba pamoja nao khumus alghanaimi, 1/5 ya ile ngawira ambayo ni asilimia 20, 20% inakwenda muda kwa moja kwa kiongozi, anaipeleka kwenye Baitul Mal, namna ya kuendesha ikulu na serikali na mambo mengine. Alafu yale mafungu manne yanagawiwa kwa wapiganaji kwa namna yake. Litastakira fi khazaini, ili ikatulie katika hazina baiti mali almuslimin, ya benki ya Waislamu au mfuko wa hazina wa mali ya Waislamu. Wakataba lahu kitaban, akamwandikia barua. Istadhanahu fihi, amemwomba ruhusa katika barua hiyo, amemwomba ruhusa bitawakufi, asimame kidogo, anil qitali, kupigana vita, muddatan, kitambo, mina zamani, cha muda kidogo. Kwa nini? Pengine wapumzike wanajeshi au kuna malengo mengine. Liyakhtabira, ili achunguze madakhil albiladi, maingilio ya miji ile, wa makharija, na maeneo ya kutoka. Azisome zile njia namna gani wanaweza kuingia na namna gani wanaweza kutoka, ili ajue kuwa maadui ya kuwashambulia watafanya vipi. Kwa hivyo alitaka muda kidogo kusimamisha vita, iwe kazi kuisoma nchi na jiografia ya eneo. Wezi nao vile vile wako hivyo. Majambazi wakitaka kufanya tukio mahala, kwanza upita wakasoma jiografia. Tukishachukua mzigo hapa, njia yetu ya kuingilia itakuwa hii, gari yetu itapaki hapa, lakini wakati wa kukimbia tutatokea njia hii hapa. Lakini tukiona ulinzi ule mkali, wengine watapita huku, wengine watapenya hapa, wengine watapenya hapa, tutakutana mahala fulani. Na ikishindikana kabisa, kila mmoja atachukua njia yake, alafu siku ya tatu tutasikilizia tukakutane kwenye kichaka au pori fulani. Wanakuwa na mpango kabambe kabla ya tukio, wanaisoma ile jiografia. Ndio maana wao dakika 5 kwao nyingi, faster. Wewe unasali rakaa 10 hujamaliza, wao washabeba duka zima na mali zilizopo, kwa sababu wamejipanga mpaka kupakia mpaka kuondoa gari. Kwa hivyo na hao lazima wasome maeneo ya vita na jiografia yake. Hey, hatari. Wayaqifa ala tabiatiha, na agundue maumbile yake, wa ahwali, na hali zake, kwamba joto inakuwa vipi, baridi inakuwa vipi, ikitokea kunyesha mvua itakuwa vipi, ikitokea vumbi, upepo itakuwa vipi, ajue mazingira yake. Kama utakatika mti hapa itakuwa vipi, au kama watu wengi watakuja kuziba njia hii tutakwenda wapi? Yote ayajue na mazingira yake. Wadhalika, na jambo hilo, kabla tawaghuli, kabla ya kuyoyomea, fi shi'abiha, katika viunga vyake. Tawaghuli ni kuyoyoma au kwenda ndani sana. Kabla ya kwenda ndani katika viunga vyake, vijiji, mitaa, vichochoro, alqasiyati, vya mbali, almajhulati, visivyoeleweka.
Kwa hivyo kwanza angalau ule mji ausome na namna ulivyo. Wa taarifi aljeshi, na kuliingiza jeshi dhafiri kushinda lilmakhatiri, katika mambo ya hatari, isije ikatokea kuliingiza jeshi la ushindi katika eneo la Maana mnaweza mkaingia mahala jamaa wakafungulia karo tu za maji, mkawa tafrani, hamjui pa kupita na hamjui la kufanya. Kwa hiyo lazima kujua mji vizuri. Faghtadha al-Hajjaj minhu, Hajjaji akapata hasira na mtu huyu, mbona akasimamisha vita muda mrefu? Yeye akakimbilia kukasirika, hajajua sababu za yule aliyesimamisha vita zilikuwa ni kusoma maeneo. Yeye akaona mbona huyu anachelewesha mambo. Faghtadha inatokana na ghaidh, ghaidh maana yake ni hasira. Akapata hasira al-Hajjaj minhu, dhidi ya yule kamanda. Wa arsala ilayhi kitaban, akamtumia barua, yasifu fihi, anamuelezea ndani yake, biljubni, kwa uoga, wal khunu'i, na uzembe, kwamba huyu ni mmoga tena mzembe. Mbona wewe ni mtu mmoga na mzembe? Huu ndio wakati wa kuendeleza mambo moto moto. Ushashinda, endeleza ushindi. Ukililaza jeshi kwa muda litapata uvivu. Juu kwa juu, kiponde chuma kikiwa kimoto. Wewe mvivu na mzembe, unafanya uzembe, unafanya upumbavu. Kaharakia kumwambia hivyo. Wayundhiru, na anamuonya bilwaili, kwa maneno makali makali, wasuburi, na maangamizi. Ile waili, ole wako, ole wako, weleo, jini, gego, kigego. Wayundhiruhu, na anamuonya bilwaili, kwa maneno makali makali, wasuburi, na maangamizi. Wayuhadidu, na anamtisha bitaniyati, kwa kumuondoa, min anqiyadati jeshi, kuliongoza jeshi. Na ukiendelea na uzembe huu nitakuondoa kuongoza jeshi. Sitaki kusikia habari za kubweteka bweteka, endeleza mapambano. Unarudisha mpira nyuma, peleka mbele mashambulizi. Kocha anatoa lawama. Fajama Abdurrahman wujuha aljundi, Abdurrahman akakusanya nyuso za wanajeshi, anakusudia wale wakubwa wakubwa wenye kauli, waqadat kataibi, na viongozi wa zile kambi zake. Kataibi ni kambi, katiba ni moja. Kwa Kiswahili katiba ni nini? Ni mwongozo wa kuiongoza taasisi ya nchi. Katiba kwa Kiarabu maana ni kambi, kataibi zinakuwa nyingi. Waqadat, na viongozi wa zile kambi zake. Wakara alaihim kitab al-Hajjaji, akawasomea barua al-Hajjaji. Wastasharahum fi, akawataka ushauri katika jambo hili, nyinyi mnalionaje na mnasemaje? Fada'u ila al-khuruj alayhi, wao wakamchochea amuasi Hajjaji, wakamwambia sikiliza bwana, hana maana yule, wewe una nguvu zako, kuanzia sasa tangaza kuwa si kiongozi wako, na wewe eneo hili lote uliloteka ndo lako, wewe kiongozi, na sisi tunakuunga mkono, tunatawala pande letu, tujikate pande, asituletee tabu mtu mfupi yule Hajjaj bin Yusuf. Wakamshauri ajitoe katika uongozi wa Hajjaji na atangaze mamlaka yake peke yake, ndio al-khuruju, kujitoa alayhi wal Hajjaj, walmubadarati ila nabdhi taati, na kufanya haraka kutupilia mbali utiifu wake kwa Hajjaji. Aseme kwanza leo mimi sitekeleze amri yote Hajjaji, sitii amri yote. Ndio ile nabdhi, kutupa. Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamuna wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman wama kafara walakinna shayatina. Umelikumbuka sana kwa sababu jina lako ndio kila penye jina lako katika Qur'ani wewe unajua, sio kwa sababu ni Suleiman. Haya, kwa hivyo wakamwambia aachane naye. Faqala lahum Abdurrahman, Abdurrahman akamwambia atubayunani ala dhalika, mtanilia kiapo juu ya jambo hilo kwamba mtanitii mimi tuachane naye, watuazirunani, na mtanipa nguvu ala jihadi, dhidi ya kupambana naye, hatta yutahira Allahu ardha al-Iraqi min rijsi, mpaka Mwenyezi Mungu aitakase ardhi ya Iraki na uchafu wake yule Hajjaji. Mtanunga mkono tuanzishe mapambano dhidi ya bosi wetu wa zamani. Fabayau aljundu, wakamlia kiapo cha utii majeshi wote, ala ma da'ahum ilayhi, kwa lile aliyowaambia. Wakasema na sisi tuko tayari, hafai. Ngoma ishageuka. Waislamu wanapigana na makafiri, alafu wanafika pahala wanarudi wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hapa alikurupuka, hapa ni kukurupuka, yani kutoka ghafla mahala hivi. Hapa Habba Abdurrahman bin al-Ash'ath, alikurupuka Abdurrahman bin Ash'ath bijaishi na jeshi lake almumtali lililojaa karahatan chuki lilhajaji, dhidi ya Alhajaji sasa, ambaye ndio kiongozi wao wa mwanzo, sasa ushageuka wanamchukia. Hivi ndio aghlabu nchi za Asia na nchi za Afrika na nchi za Marekani ya Kusini zilivyo. Leo wanakushangilia kama kiongozi, kesho wanakuzomea. Hawa hawa wanakubeba sasa, alafu kesho yake hilo halina maana, shenzi hilo, wale wale watu. Imekuwa kama umefuga nyoka, ukikosa cha kumpa usende kumsalimia, atakuumiza. Kwa hivyo wanamgeuka yule yule kiongozi wao sasa, na wanakuwa wabaya sana dhidi ya kiongozi wao. Haya, wanashabat bainahu, vikaripuka baina yake wa baina juyush ibn Yusuf al-Thaqafi, na baina majeshi ya yule Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi, maariku, yakaripuka mapambano tahina makali yenye kisago. Intasara fiha nasran muazzara, walipata ushindi ndani yake, ushindi wa nguvu.